Jeshi la polisi katika mkoa wa Simiyu katika taifa la Tanzania linawashikilia wanawake wanne kwa tuhuma za kumshambulia kwa mawe mkandarasi ambaye anajenga barabara iitwayo Nkololo Bariadi wakati wakiendelea na taratibu za kimila iitwayo Pumbulu. Taarifa iliyotolewa Disemba 14 mwaka 2021 na kamanda wa polisi katika mkoa wa Simiyu Blasius Chatanda imesema kuwa kundi la wanawake limemshambulia mkandarasi ambaye hakutajwa jina lake kwa kumpiga na mawe katika sehemu mbalimbali za mwili wake na kumsababishia majeraha. Amesema kundi hilo la wanawake walikuwa katika kutimiza mila zao za Kisukuma, ambapo mwanamke ambaye amejifungua na ikatokea mtoto amefariki huwa wanaenda kufanya tambiko, na hivyo wakiwa njiani wakikutana na mwanaume yoyote wanaanza kumshambulia. Taarifa hiyo ya kamanda Chatanda imesema kuwa baada ya mkandarasi huyo kushambuliwa alikimbia ili kukwepa wanawake hao. Amesema kuwa watuhumiwa hao wapo nje kwa dhamana na mara baada ya upelelezi kukamilika watafikishwa mahakamani. Kamanda Chatanda ametoa wito kwa wananchi kuacha vitendo vya kujichukulia sheria mkononi na kwamba mila hizo isiwe chanzo cha kujichukulia sheria mkononi. Kwa kawaida mila hiyo iitwayo Pumbulu huwa inatokea mara moja kwa muda mrefu na kuwa mila hiyo inahusisha wanawake pekee. Mtoto anapofariki punde mara baada ya kuzaliwa katika jamii ya kabila la Kisukuma inachukuliwa kama ni mikosi, na hivyo kuondoa mkosi huo ndipo wanawake wa kimila wanafanya tambiko. Tambiko hilo linahusisha kuvunja nyungu au vitu vingine vinavyohusishwa na tambiko hilo ili kuondoa mkosi kwenye jamii. Mara baada ya kuvunja vyungu hivyo, hubeba mabaki yaliyosalia na kisha kutembea umbali mrefu kwenda kuyatupa mabaki hayo. Wakati wa utekelezaji, wanawake hao wanapokutana na wanaume, aidha kwa kukatiza kwa bahati mbaya ama pengine kuingilia katika msafara wao, basi humshambulia kwa kumpiga au kumvua nguo. Tukio la kupigwa kwa mkandarasi huyo limetokea tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2021 katika maeneo ya kata ya Nkololo katika wilaya ya Bariadi. Mimi ni Harith Jaha.